Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mamadou Doumbia yuko wapi jamaa?
Kila jambo lina muda wake. Mamadou yupo ila muda wake hujafika. Ukifikia muda wake Mamadou beki la kimataifa utaliona kwa muda wake ukishakitimia. Ila kwa sasa hivi muda wake hujafika bado, ndio maana yupo na kikosi. Kama angekuwa hayupo basi usingemwona na kuwa na kikosi.
Watu wanasema ni kama vile mmepigwa hivi.
Swala la kupigwa sio kweli, kutokana kama swala la kupigwa tungemwacha, ushanielewa? Lakini mtu yupo anajumuika na wenziwe kokote timu unapoenda yupo, mazoezini yupo, ni muda wake kupata nafasi bado hajafikia. Ukifika muda wake kupata nafasi ya kucheza utamuona beki la kimataifa utaliona. Akipata suluhu na yani kesho kutwa mimi namwambia akipata suluhu ashukuru, ashangilie kuanzia pale uwanjani mpaka Msimbazi. Akipata suluhu kwa Yanga hii ambayo wewe Yanga ya kimataifa baba wewe. Faisal ni mchezaji wa Yanga na ataendelea kuwa mchezaji wa Yanga. Sisi tunaboresha kikosi, sio kama tunaziba kipengo. Tunaboresha kikosi. Ndio maana kwamba Tanzania hii dirisha hili lidogo hili la CAF tunapiga kwenye mshono. Kuna timu moja kubwa tu nchini inajiita mabosi wa nchi. Tunapiga kwenye mshono, tunachukua winga mmoja huyo.
Timu moja kubwa ya CAF.
Timu moja kubwa sio ya CAF
Inayocheza CAF.
inatikisha katika nchi hii. Wanajiita matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Tunapiga kwenye mshono, kuna mchezaji mmoja anavaa jezi na jezi namba 19. Huyo utajiuliza wewe mwenyewe.
Tayari mshamalizana naye.
Nimekwambia katika vilabu hivi viwili tunapiga kwenye mshono, kuna mchezaji mmoja anavaa jezi namba 19.
Kuna Azam, kuna Simba.
Hiyo utajua wewe, sasa jifikirie nani je mchezaji gani anavaa jezi 19 na mwingine ana dedi kubwa kubwa hivi kikaga pale kate kutana na wenzetu anapata tabu mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana unamzungumzia Kipre na Akamiko hapo.
Hiyo utajua wewe shehe wangu, huo nimekupa udaku udaku tu ndio ujue kama Yanga tamu.
Bwana.
Ninapokuja bahati mbaya na shehe wangu mmoja aliniuliza, nyumba mbona siku zinatoa kitambi? Kitambi kesho yangu sio jambo la kuniuliza. Yanga hii rafiki yangu utakonda kwa mangapi ndugu yangu? Yanga kunanepesha. Yanga inakupa raha zote. Yanga na timu ya taifa hata upende Yanga inazidi kunepesha kuliko hata timu ya taifa. Mimi sikuja kuwa hivi shehe wangu. Wewe jifikirie, haijawahi Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yote iliyofunga Mazembe nje na ndani, ndio Yanga peke yake. Utakosa kunenepa.
So
Nje na ndani Yanga peke yake.
wanasema mashindano ya losers, lakini hayo.
Huyo sio mwana mpira, sio mwana sports huyo. Huyo sio mwana sports. Mwana sports yote lazima anyanyue kwa hapa namna hii. Aseme hongera Yanga.
Rais wa Mazembe anawapongeza.
Sasa kama rais wa Mazembe mwenyewe anapongeza, wewe tuko tu mtaani huko unasema best kombe la loser, what for? Hii ndo Yanga.
Wamewauzi.
Hii ndo Yanga na watauzika wengi miaka wa miaka hii nakwambia. Na wengi wataumia wengi kwa Yanga hii mimi nakwambia. Wataumia wengi na watakufa wengi.
Sio nyinyi ndo mtaumia baadaye.
Hiyo tarehe 19 mimi naomba kama kuna uwezekano machela yaongezeke pale Taifa pale.
Ya nini tena machela?
Machela yaongezeke, wale wagonjwa wale nani wale madokta kwa wagonjwa wale huduma ya kwanza wawe kwa wingi.
Huduma ya kwanza.
Kuna watu wao kutoka na watu wengi sana watazimia. Hawatoamini kitu ambacho tukifanya Yanga. Alafu kikosi tutaingiza kikosi namba 2.
Watakuwa na jezi gani hao watu ambao watakaoumia?
Tarehe 19 kwa nini tunacheza jezi gani? Tunaficha vipi hapa? Huyo mnyama tarehe 19 ajitae mnyama huyo.
Angalia hiyo mechi.
Nakwambiaje? Kama kuna uwezekano, tunaomba serikali waongeze madaktari wa huduma ya kwanza pale na zile ambulensi zile nyingi kwa wingi pale uwanjani. Kutokana na tazimia wengi. We, Yanga hii hatari. Alafu tunachezesha kikosi gani? Kikosi cha pili. Hiyo Aucho benchi. Diala benchi. Bangala benchi. Ndio nakwambia mimi hiyo.
Alafu mnaingiza wale
Waziri wa maji ambaye waziri wa maji pumzika, kazi yako unafanya kwenye klabu ya finali. Ya watoto wadogo mwache akae nani huko. Wewe waziri wa maji pumzika.
bwana
Anakaa di nani mwenyewe huko nani dogo huyo. Fupi fupi ule kijanja janja kibwana.
Kibwana Shomari.
Mwambie waziri wa maji tulia. Utaenda kufungulia maji huko ugenini huko. Tarehe 19 nakwambia hiyo. Tunake kikosi B. Wala watamfunga nani bwana, wenyewe timu hawana wale.
Bana, mimi nikushukuru mzee wangu.
Asante. Sijui wewe.